Aliyekuwa msanii wa filamu Bongo marehemu Rachel Haule amezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya shughuli ya kutoa heshima za mwisho iliyofanyika kwenye viwanja vya Leaders Club. Tukio hili la kuhuzunisha limehudhuriwa na mastaa mbalimbali wa filamu nchini, mashabiki na wadau, wakiongozwa na mwenyekiti wa klabu ya Bongo Movie Steve Nyerere, ambapo pia kulikuwa na nafasi ya kusema machache juu ya marehemu.
Kwa upande wangu mimi binafsi kimenigusa sana, maanake nina historia kidogo na Rachel Haule. Rachel Haule kabla hajaingia kuwa msanii alikuwa msambazaji, na nadhani kwa mara ya kwanza kipindi nataka kuingia katika kusambaza kazi, yeye ndo aliyenionyesha wale maagent wote mikoani. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na roho nzuri. Ni kitu ambacho ni ngumu sana kwa mfanyabiashara kumuonyesha wateja kwa biashara ambayo naye mwenyewe anaifanya. Kwa hiyo roughly unaweza ukajua namna gani Rachel alikuwa na roho nzuri.
Cha kuzungumza zaidi baada ya msiba, kusema kweli, yani labda tujipange, kwa sababu hatuwezi kujua nani anafata, kwa sababu tukiangalia katika mtiririko wa vifo jinsi vinavyokwenda, yani huwezi kujua nani anafata. Cha kujipanga zaidi ni kwamba tunatakiwa tumrudie Mwenyezi Mungu, yani tuache mabifu yale ya kipumbavu, watu wanakuwa hawaongei, hawacheki, hawasalimiani, hawafanyiani kazi. Vile vitu kwa kweli vinakuwaga havina maana.
Leo sisi Bongo Movie kwa muda wa wiki moja tumepungukiwa na watu wawili. Kuna muda tunajiuliza kwa nini sisi, lakini Baba Paroko ametamka, Mungu anapoamua kupanda na kuda mwingine anavuna. Na hata sisi kama binadamu tunamshukuru Mungu kwa kuwa amepanda na amevuna. Hatutaweza kusita kwa jinsi gani ameweza kufanya hilo.
Mungu ailaze roho ya marehemu Rachel Haule mahala pema peponi, na tunawatakia pole na faraja familia na wale wote walioguswa na msiba huu. Rest in peace, Rachel. We'll miss you. Rapper Mansuli ameibuka tena licha ya kuendeleza nguvu zake katika masomo huko mkoani Mtwara. Ameungana na msanii Damian Soul katika wimbo mpya unaitwa Kila Sababu. Mansuli ameambia E-Newz kuwa track hiyo mpya ambayo ndio kwanza imeachiwa rasmi kupitia stesheni mbalimbali nchini imefanyiwa kazi katika studio Tongwe Records chini ya maproducer wakali kabisa Jeff Master na UD. Aidha, rapper huyo amesema kuwa hii ni ngoma iliyopo ndani ya project yake Adam Juma iliyobatizwa jina la One Life iliyomwezesha Mansuli kukutana naye Damian na kushirikiana kwa pamoja kutoa ngoma hii. Pata kionjo kifupi cha track mpya kutoka kwake Mansuli featuring Damian Soul, Kila Sababu. Mansuli man, huyu jamaa kama Naz Escobar. Big up sana.
Milele sitokusahau.
Imekuwa muda mrefu tangu siku ulipondoka kwenye himaya yangu na kusema umechoshwa. Najua wajua haikuwa rahisi kukuwacha uende, lakini haikuwepo jinsi.
Girl, you take my breath away.
Kufuatia sakata la kuhusika katika ugomvi siku chache zilizopita, msanii wa muziki Mowzey Radio nchini Uganda, ambaye pia ameripotiwa kupatikana na kosa la kuotesha kilevi aina ya bangi nyumbani kwake, amefunguka kukanusha taarifa hizi. Mowzey Radio amesema kuwa bangi iliyokamatwa na polisi ilikuwa ni mali ya Jeff Kiwanuka ambaye ndiye aliyekuwa meneja wa kundi lao katika kipindi cha nyuma. Kuhusiana na sakata hili, Mowzey Radio anafunguka mwenyewe zaidi hapa.
Yes, yes, not yesterday, but the other day. The police just took us to, we went to the police to report the case and stuff like that. Then after that, I saw in the news that I was arrested because Jeff was arrested. These people, Jose and Jeff, they are all in this scam of trying to, they have been trying to break radio and Weasel, you know. So whatever they are doing, whatever they are writing in the news is just bad politics, bad mouthing, like, you know. They are very incompetent people. When they were fired from the job, they got angry, and now they are moving around writing a lot of crap and talking this and talking that with a crowd, with a gang of people attacking me and stuff like that. I know it did not go down well with them, but we are handling it like mature people, you know.
Hello, it's Lulu hapa. Usiache kutazama E-Newz ya EATV. Hala 5.
Yeah, unaangalia East Africa Television, it's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi niachie njia, pisha njia, I'm coming man. Okay, katika alafa yetu moja kwa moja basi kuna brother hapa anasema ni aje Nyalifa? Mimi nasema niko poa sana, nimerudi kwa kasi au sio? Anasema it's your boy BMZ Don all the way from Njombe Town. Natoa shout out kwa wana wote wa pande za Tabora. Nimewamiss sana. Holla at you guys. Thank you brother. Kuna dashost mwingine hapa anasema hi, it's me Mabruk from Tanga, eh? Tanga kunani pale? Anasema hello to my lovely mom, my sister Zena from Bukoba and to her sweetest husband from Arusha. Hapana chezea mimi. He, dada huyo jamaa basi anabati kwa na wewe. Hola. Brother mwingine anasema kwa jina naitwa Ezekiel Sanga au unaweza kuniita Msafiri Sanga Magongo. Hey, hilo jina hilo. Ninapenda kuwasalimu wana Mbinga Town wote bila kulisahau kundi la fundi Luka la Kuchumpa. Hii news ndio mpango mzima. Hala. Thank you brother. Salime sana huko Mbinga Town au sio mshikaji wangu? Keep it up and keep on watching your station. That's East Africa Television. Kama kawaida katika video Hala 5 yetu na wazima tu. Z. Take care.
E-Newz.